ODM, nataka Nairobi ibaki imara. Nataka Nairobi ibaki namna gani? Mwambie huyo kijana yangu huyo ashikilie na afanye kazi sawa sawa. Si ni sawa sawa hiyo, sivyo?
Manake usumbufu inatoka mpaka kwa tumbo ya mama yako miezi 9. Saa zingine hujui ilikuwa ni usumbufu wa aina gani. Asante sana Mr. Dr. John William Ruto.
John.
Dr. John William Samoei Ruto. Wamekuwa waking'ekeng'eke juu yako ati utakula tamu moja, ati wewe uende ukienda. Wacha tu nikae hapo kidogo, lakini kuna mwingine amekuwa akiongea juu ya Babu Owino ati Salasya anakuwaga teromba ama nani? Salasya, wewe ni PK ama ni PK ya green? Mwacheni na Babu Owino. Babu Owino sio klasi yenu tafadhali, hata mkumuhitaji Babu Owino atakuja, manake kumuuliza swali atakujibu. Hata weka mambo kwa TikTok, nasikia mtu anasema ati Salasya sijui ni, unamwona akikula githeri, namuona akikula githeri amepost kwa TikTok.
Yawa.
Sasa yani TikToker ama yeye ni mheshimiwa? Ni mheshimiwa ama ni TikTok? Si atoke kwa mheshimiwa akuri kwa TikTok. Mimi siku maana wewe Salasya nitakupiga mangumi siku moja nikupata town.
Atakuja TikTok.
Nitakupiga mangumi. Hiyo usiku wa leo sema nitakupiga mangumi.
Ukipana naye town.
Salasya, nishajua mpaka gari yako, si ni ya black. Nitakupiga mangumi. Hiyo manini yako, ma TikTok yako.
Siku wa manane.
Asante sana. Tumebakisha siku ngapi? Tumebakisha ni 4 days.
4 days.
Ni 4 days. 4 days. Sasa leo hii hakuna kitu muhimu kama upendo na umoja. Kama upendo na umoja. Huyo mtu alikuwa anatusi babu akome kabisa.
Akome.
Na akome, na azidi kukoma mpaka akome machamu yake huko Shago.
Akome. Yawa.
Na akome. Uking'okoletele uking'okondekele juu ya Babu Owino. Uking'otole mafuko lako huko ng'oto ngoto. Tutakukuja usiku wa manane.
Babu Owino.
Sasa tumeamua. Tumeamua.
Usiku wa manane.
Ukiongea juu ya babu, unaongeaje juu ya babu? Na pali unaongea ni constituency yake. Hata una adabu. Mwingine nimeona amekuja hapa amevaa koti. Ni kama amesha kupata wandal. Kwani hakukuwa na coffin? Msina kitusi Raila hapa.
Ni nani huyo?
Ongea.
Okay, vijana hoe.
Oi.
Hoe. Okay, mimi nilikuwa nataka kusema ya kwamba hii serikali venye sisi tunaona, tunaomba usaidizi na hii usaidizi tunaiomba kabisa kwa sababu hakuna venye Kenya itaendelea na vijana hawana kazi. Nyinyi ndio mnaongezea high rate of stealing, high rate of thieves, high rate of everything. Si babu bana, naongelea serikali, si babu. Wewe toka hapa kwanza tu babu. Sisi tunaomba serikali, sisi kama vijana, mliona kwa Gen Z. Gen Z mwenye alikuwa hapo ni Babu Owino peke yake na ndio alisimama na vijana. Nyinyi mnashinda hapo mkisema nyinyi hamtaki babu. Wakati wa maandamano kuna Gen Z alisimama kama si Babu Owino. Mliona hadi alipanda juu ya gate. Asi ati niliona kwa simu, tulikuwa na yeye huko. Akisema nyamaza wewe huko si tulikuwa na yeye parliament.
Unang'eke ng'eke hapa hapa.
Akafungulia watu gate. Ni wewe mtu peke yake. Vijana watakaa hapo akiteseka kila siku, wanaomba kazi. Mtu ako na bibi ako na watoto na hana kazi, ati anatafuta kazi, na mmeandika wazee hapo. Ndio wazee wanafaa kutolewa hapo, vijana kama Gen Z ndio waandikwe, vijana wapate kazi. Waona nyinyi wenye mmezeeka, kaeni home juu mnapenda wazee wenu sana. Nyinyi watoto wenu wako fiti, sisi tunashinda hapa tukikaa na njaa. Hatutakaa hapa na njaa na tutaenda kuiba. Nyinyi ndio mnatulazimisha vijana waibe. Mtu ataona mtu ako na simu amevaa vizuri, lazima ataenda kumuibia. Kwa sababu nini? Hana kazi na hana pesa, na kazi mko nayo mnapatia hao wazee wenu. Mmezeeka na mwende nyumbani, hatutaki stori zenu. Sasa hivi tunataka stori ya Gen Z, na Gen Z ni babu.
Asante sana. Nasema hivi kama usiku wa manane. Mwanadada amesema mzuri sana na ni mambo. Kwanza unajua watoto wetu pia ni watoto wa malandlady na watoto wa malandlord.
Sasa saa zingine hao ma landlord pia saa zingine inafaa mchunge hao watoto wenu. Mkikosa kuchunga tutakuja huko siku. Kukosa kuchunga mtoto wako juu hizi ndogo ndogo, tutakuja huko siku. Na usiseme ati oh, ilikuwa ni mambo ya ukabila. Mimi nimesema kiroho yangu kama usiku manane tutakuja huku usiku. Chunga mtoto wako, chunga lady yako kama landlady na landlord.
Na lini?
Tutakuja landlady na malandlord. Kwa maanake nyinyi ndio mnalinda. Kama huwezi linda, maanake nyinyi mnatulinda kwa mabduli yenu. Ukikosa kulinda mtoto wako, tutakuja huko usiku.
Usiku wa manane.
Sawa. Tutakuja huko usiku.
As usual, tuko na usiku wa manane na wa vijana tuko naye hapa.
Hapa.
Hawa vijana wanalia sana, mandugu zanguni. Nataka kumwambia hawa vijana, usikuwe na njaa sana. Mtu akupee 200 akuconfuse uende umpigie kura. Wa vijana, sikia sauti yangu. Mimi one day one time hautaniona.
Hamu tusi babu.
Sometime Mungu amenipangia nitaenda mahali. Hakuna mtu tena atarudi hapa kumwambia wa vijana ukweli.
Ama kwa kaburi.
Kumwambia vijana ukweli. Na nasema hivi, tuweke kura na tuchukue kura. Tuchukue kura na tuchukue ID saa hii. Saa hii tu make sure uko na ID. Ukijua una pesa ya kuchukua ID, umejua una 1000 ya kuapply ID, kuja tu nimwambie kitu songa songa. Nataka kuchukua ID lakini sina pesa. Mimi nitafanya juu chini ama niingie kwa platform yangu niseme mafansi yangu niko na vijana kama 10 na wana pesa ya kuchukua ID. Hiyo ni 5,000 peke yake.
Small band.
Haitashinda hao watu.
Songa songa small band 10.
Na tuende na hiyo na tuende tuchukue ID. Mandugu zangu unasikia hapo?
Kabisa.
Mandugu unasikia hapo? Wa vijana unasikia maneno? Ukijua una ID kuja tuende Mama Lucy uchukue ID. Wa vijana oe! Wa vijana oe! Wa vijana TV! Wa vijana Ria! Wa vijana Tialala!
Tialala.
Na vijana TV!
TV.
Babu Ria!
Babu Ria!
Babu Ria!
Ria!
Ongele TV!
TV.
Ongele Ria! Gavana Nairobi ni nani?
Babu Owino!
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 Babu usilale.
Lale lale.
Babu usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Ongili usilale. Lale, babu usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Bolo
Vijana nasema hivi. Nasema hivi. Coming 2027. Coming 2021. Coming 2021.
Hata imeanza.
Nasema hivi.
Imeanza.
Hatutaki.
Imeanza venye imeanza sasa hivi.
Imeanza usiku wa manane.
Imeanza sasa hivi.
Nasema hivi.
Imeanza.
Hatutatupigia Ruto kura.
Sawa bana.
Hakuna kupigia Ruto kura. Wa vijana oe! Wa vijana oe! Wa vijana oe! Ruto anafanya nini? Anafanya nini? Ruto must go home. Ruto must do what? Wa vijana oe! Wa vijana oe! Mimi kama Kidi Songa Songa nasema hivi, coming 2027 Ruto anaenda nyumbani. Apende asipende, afanye nini? Hata weke Jaluo running mate anafanya nini?
Ashaenda.
Tunamwambia Mbadi anaenda nini?
Nyumbani.
Anaenda wapi?
Nyumbani.
Ruto, mimi kama kijana mdogo, hakuna, hatutaki pesa yako saa hii na hakuna kurudi nyuma. Tumedeclare war. War yetu ni hakuna kijana atakupigia kura.
Kwani ukiendaka kazi unataka kutafuta nini?
Hakuna mtu atakupigia kura. Kitu nasema kama vijana hivi, hakuna mtu tukishampigia kura anasahau vijana, anataka kuharibu wa vijana, maisha ya vijana.
Utaki pesa. Utaki pesa.
Alienda Nyanza, alipromise vitu zingine hakuna.
Wewe uko comfortable.
Nyamaza. Wewe najua umetumwa, lakini nyamaza. Ndugu yangu, we are in serious business usiku wa manane. Sawa?
Continue.
We are in serious what?
Tiek mondo imiya.
We are in serious what?
Business.
Business. Hatutaki Ruto tena rule hapa Kenya kama 2027. Ukijua wewe unasupport Ruto, pack your things and go. Wa vijana oe! Wa vijana oe! Wa vijana TV! Wa vijana usilale. Lale lale vijana usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Central Lale, lale, Central usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. E Nyanza usilale, lale, Nyanza usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Gladys Wanga. Gladys Wanga deputy president. Ruto.
Asante. Usiku kata usiku, jua kuvumilia.
Sawa. Asante sana. Tuko katika area Embakasi East, sehemu inaitwa Lower Savannah. Manake kuna itilafu, kuna mwingine alikuwa anaongea mbaya, manake kuna mambo ya majority leader imeleta shida, ilitolewa siri atio nani akapewa
Junet.
Junet. Junet kupewa, Junet kwanza ndio mjinga zaidi. Junet anaweza control nini? Ye Junet utacontrol Warea kuja kumobilize nolete Warea, manake hata city huko ya Migori ni Warea wote. Junet wachia Babu Owino kiti yake. Wachia Babu Owino.
Junet achie Babu Owino hii kiti kwa sababu kiti ya kwanza, hata mkiangalia Nairobi mzima tunapata ya kwamba si sasa tutoe mambo na siasa. Ile serikali inataka watu wenye nafanya kazi. Na ukweli kusema ukweli, mkiangalia Nairobi mzima tunaona Babu Owino ndiye amekuwa wa kwanza kufanya kazi Nairobi hii. Hadi nyinyi mmeona, si ati hii kitu nasema ati juu mimi ni die hard wake. Babu Owino has tried. Na nyinyi kama watu wa Azimio msianze kuletea Babu Owino nyef nyef na hizo stori zenu zingine ati oh babu, oh babu, oh babu. Babu is always right. Na yeye anajua ni kwa nini alikuwa anafanya hizo vitu zote. Sasa msibebe Babu Owino lawama mkisema nyinyi ati hamwezi mpea. Mbona sasa msimpe na mnaona mmefanya kazi? Okay, apart from that, hapo kwa sasa tuseme hapo kwa Azimio tuko na leaders wengi, tuko na Wajikuyu, tuko na nini naitwaje, Waluya, tuko na Wakisii. Mbona wasipewe kiti?
Wagiriama,
Sasa mbona mmechukua hii kitu ati mnaenda kupewa Junet? Sasa Junet amefanya kazi gani ndio mpe Junet nini? Sasa ndio maana hata nchi haiwezi grow, nchi haiwezi grow. Watu wenye mnafanya kazi mnataka tu wazime. Nyinyi mnajaribu kuzima taa kwa mnazima taa yenye nafaa kuleta hadi uongozi, nyinyi mnazima. Sasa mnasema ati babu hafanyi kazi, babu hafanyi kazi. Nyinyi like seriously, amuoni babu anafanya kazi? Kusema tu kweli, are you blind?
ule mtu anasema babu hafanyi kazi, ule mtu anasema babu hafanyi kazi. Leo nasema mchana hapara, mbele ya jua. Ukienda Utawala, hizi magari zifanya ni sitapata kazi. Jua nani?
Inafanya si ni za babu Owino,
Jua babu. Tunaongea jua nani?
Owish.
Ukiteremka huko tunaongea jua nani?
Owish.
MCA hata akinyamaza, ananyamaza jua nani?
Si ni babu tu.
Sasa hii tunataka mambo ya maendeleo, manake wengine walikuwa wamesema mambo ya Azimio la Umoja. Azimio la Umoja ni mambo ilikuwa imeunganishwa na watu wakadhulumiwa kila moja moja. Na babu, mimi kama usiku wa manane, Junet kwanza ametudhulumu huko Migori County na simtaki.
Na tena wanamweka kwa kiti kama nani? Amefanya kazi gani?
Junet amedhuru mashamba, mimi sijaiona mpaka Oria amekuja kujenga mpaka kando ya nyumba yetu, mpaka wanauza manyumba yetu.
Amefanya kazi gani?
Junet ameuza mpaka shamba yetu, mimi kama usiku wa manane wako karibu hapo, Waria mpaka wanapanguza matako ambayo kama shindwa.
Wenye wanaharibu nchi ndio wanataka waweke kwa serikali. Wanataka serikali grow aje?
Junet wachie babu akwe kingpin. Babu Owino ndio kusema, maanake babu ukielekea sehemu zingine, ukielekea huko Utawala, ukielekea huko sehemu za mpaka boundary ya Ruai, ametengeneza mpaka kushinda hata MP wa huko. MP wa huko analala, ati wanasema tigana nake, si amefanya kazi. Babu ndio kusema, na Babu Owino ndio mtu ambaye ndio future hata wananchi hata siku zijazo. Na babu yeye ndio hata sasa hivi unaona hii gari ngoroma ni babu. Babu ndio kusema na
Barabara ziko smooth juu ya nani?
ndio Babu Owino. Tunaomba wale pia wamekaa kwa ofisi Ni Babu Owino. Saizi saa zile tuko kwa kiwanja, pia nyinyi mwache kuweka matako yenu huko ati. Babu Owino ndio kusema. Na naomba Raila Amolo Odinga, baba, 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 naomba Raila Amolo Odinga, Kingpin, usiwachie mtu ule atadhulumu tafadhali, na usiwache baba, manake tushaona watoto ndio hao wanasoma, watoto wanasoma, mabasi zinaendeshwa, watoto wanapelekwa shule na mabasi,
Mashule zimejengwa, watoto wajazane huko.
na shule zimejengwa. Kama kuna mtu anataka kudhulumu babu Junet, kwanza wewe umesoma nini? Umesoma Arabic na kupanguza matako hapo, toka hapo. Babu Owino ndo kusema, Babu Owino ndo
Na tunajua Babu, na hakuna mwingine kama Babu. Sisi tunatambua Honorable Babu Owino.
tulikuwa taka hivi. Na una ngef ngef, una keke keke, na una ngofu ngofu, umebeba kwa nini yako. Hatunasema Babu Owino hajafanya kazi. Wewe ni mwanaume asili kiakili, wewe ni mwanaume asili kiakili. Hatunasema Babu Owino hajafanya kazi. Mimi kama usiku wa manane hata sijaandikwa kazi, lakini mimi naona tu barabara naweza tembelea bila hata matope, naweza kutembelea bila matope, manake kazi inaendelea. Na wewe unakuja kung'efe ng'efe, wewe ukitembelea matope huko, kama hukujenga matope huko kwenyu, kama hukujenga, wacha kuja kucomplain kuhusu Babu Owino, manake Babu Owino ndio future ya kabla ingine. Babu Owino ndio future kabla ingine. Alafu unakuja unakaa hapo unaweka mablengete mablongoto yako na mblengete, unasema babu, ati babu ndio mbaya. Babu amefanya makosa gani? Kama wewe uko na mwanaume, kama wewe ni mwanaume, chukua matubulongete yako, beba ndani ya longi, enda nayo uanze kampeni,
Nionyeshe hiyo energy. Nilikuwa na energy. Ah, sorry, sorry. Ah, edit.
uende uanze kampeni ndio ushinde, uende tamtu. Kama wewe ni mwanaume. Babu kila saa ati babu babu babu, kila saa babu babu babu.
Ah, chama Discipline Master ako na feeling ya mtu unachapwa si ati una faint, unaona Mungu yako.
Kwani babu amekosa nini? Wengine sijui, naona kuna mtu nilisoma kwa Biblia ati anaitwa Obiero, ati Obiero, ati Obiero,
Serikali ya Ruto ni wao jilinde.
Si serikali tunataka tu kaheshimu
Obiero. Mimi naonaga kwa Biblia hao watu wanaitwa Obiero, hao ndio my very dangerous in this world since this nation.
kabisa. Hiyo umesema hii si ya ngoto, hii ni ucheki God saa hii.
Sawa, hatutaki, tunataka muungano ili Embakasi iendelee mbele, tukue kitu kimoja Jacaranda Zone na pale popote tunakutana tukue kitu kimoja. Mambo ya mtu kuja kudismantle ati babu hajafanya kazi, atoe makende yake aende asimame MP afanye kazi.
Na mimi hapa kama Miss Owish nataka kusema ya kwamba acheni kushinda mkiingilia Babu, mnasema Babu hajafanya kazi.
Mwisho.
Babu amefanya kazi, na kama uko na beef na Babu, pia we kuna watu wako na beef na wewe. Si lazima upende Babu. Babu kuna wenye tunampenda kwa ground hata kama umpendi. Hata kama umtaki, wewe endelea kumuongelelea, mdomo si ni yako.
Anapendwa.
Uko na kura moja unachapa hiyo kitu yako. Uko na kura moja, niko na kura moja.
Mara kesho ako kwa Omar El Bashir, kesho kutwa ako kwa Salva Kiir Mayardit, kesho kutwa ako kwa huyu Babu Owino
Kura ni ya wananchi. Kura ni ya wananchi. Wananchi ndio watapiga kura. Wananchi ndio watapiga kura. Na sisi tunatambua Babu kama mtu wetu. Na Babu atakuwa governor, mpende msipende.
Damadero. Okay,
Sio najua.
na sai unajua mambo imeanza sai na kiwanja sai ndio hii, na wewe pia uko tayari?
Niko tayari kila siku zombo.
Uko tayari? Siku zombo, siku zombo, siku zombo, siku zombo.
Siku zombo. Niko tayari siku zombo. Usiku. Wache kuchokoza Babu, inaniuma by the way. Inaniuma.
Okay, ulichokozwa kuhusu babu, ulichokozwa kuhusu babu, lakini uko tayari?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Siku
Siku zombo.
zombo. Sasa tutaoga na babu wasikose.
Kabisa Babu, siku zombo.
Okay, asante sana. Umeona wana Kenya, manake kuna itilafu katika area za Embakasi East Kusini. Swahili nasema ni kusini. Kuna itilafu, kuna mbunge amenyenyekea sana akafanya kazi, na huo mbunge ni mbunge mchapakazi, ni mbunge mchapakazi. Na huo mbunge amekuwa akichapa kazi since. Maanake huo mbunge kila mtu anamjua, kila pembeni inamjua, ukienda kila sehemu zozote inamjua, kila sehemu zote inamjua, na watu wakopita sana. Ilisemekana ati tuongee, ilisemekana ati hauko
Ne ngadigino. Wewe ndio unajua sasa, wewe ndio hujaniambia nafaa kuongea.